Kwa majina ninaitwa Martin Wanyonyi, nikiwa mwenyekiti wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika kaunti ya Bungoma. Mimi ninachukua nafasi hii kusema kwamba hali ambayo sisi kama Wakenya tumepitia imekuwa ni hali ngumu na ni hali ya kutatanisha, hasa wakati ambao umepita, wakati wa maandamano. Mimi nataka kusema kwamba watu wa Kenya walipiga kura na kura mshindi alipatikana na wenye walishindwa walipatikana. Hata mimi binafsi nilisimama kura ya MCA Township na nikaanguka kura na nikakubali. Na kuanguka kura haimaanishi kwamba mimi na wafuasi wangu sio wa Kenya. Vile vile hata kama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alianguka kura, alikuwa na wafuasi zaidi ya milioni 5 na ni wa Kenya. Na hawa watu wote baada ya kura kuisha, President William Samoei Ruto baada ya kuapishwa, yeye ni president wa sisi wote, na wale watu ama wale wafuasi ambao wandani wa President Ruto wanaosema kwamba wale watu waliepigia Ruto kura ndio wa Kenya kuliko wale walipigia Raila, wanakosea nchi na wanakosea katiba ya nchi, kwa sababu ukweli ni kwamba sisi sote ni watu wa Kenya. Na hata unakuta kwamba kwa familia yangu mtu mmoja alipigia Mheshimiwa Raila kura, mwingine akapigia Mheshimiwa Ruto kura. Haimaanishi sasa hii family inakawanyika, hapana. Sisi tuna
Kwa majina ndio Moses Juma Sikuta, mimi mkaaji wa Bungoma County. Mimi nashitika sana mambo ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ametesa hii nchi sana, na tunasema ni wakati wake sasa wa kupumzika, sababu yeye amezungusha inji nyuma mbele, kona kila kona ameizungusha. Tunasema apumzike, sababu wakati wake umefika wa kupumzika. Hata miaka yake imefika yeye kupumzika, kwa sababu yeye amesumbua hii nchi sana. Wakati amekuja kuungana rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ametesa wananchi wa Kenya, ametesa Mheshimiwa William Ruto, ametesa watu wote mpaka wakafungia nje, na hawa waliendelea kupikana, na mpaka wa sasa tunashangaa sana hata kuona rais mstaafu akilia kwamba wanaingilia mama yake. Tunasema kwamba jambo kama hilo anasema kitu yenye haelewi, sababu mama mwenye anasaa rais mstaafu yeye ndiye anasupply magari yote katika hii nchi ya Kenya, na yeye hataki kulipa ushuru kwa sababu yeye ni mama mjane. Tunasema yeye alipe tu ushuru, na yeye mambo mengine hiyo ushuru ya familia ya Kenyatta walipe, na mambo yakuje hivyo na Kenya iende mbele. Hatutaki mambo ya kuhangaisha watu huku kona huku kona huku, hatutaki. Na Rais William Ruto tunamuomba kwamba akae kangari na afanye kazi na awache yana vitisho vitisho dogo dogo hii. Sisi kama wananchi wa Bungoma tunamsupport kwamba awachane hiyo vitisho na yeye afanye kazi.